Ni mwenyeji hapa wa miaka mingi. Mimi jirani alitugongea akasema kuna mzungu amejinyonga. Kwa hiyo nikajikuta ghafla nimeshafika huku kushuhudia tukio. Najua kwamba anaishi mzungu huyo, mke wake na mtoto wao.
Hili jambo limenishtua sana, maana mida ya saa 11 jioni nilikutana na mzungu hapa barabarani. Alikuwa anatoka na hii barabara ya Kualala, na mimi nakaa hapo mbele, nikakutana naye, nikawa naimba mlete mzungu. Sasa nimeshangaa kutoka nyumbani, nashangaa nakuta watu wamesimama, naingia ndani nakuta mzungu amejinyonga. Na jana jioni pia walikuwa hapo kwenye duka la jirani na mke wake, walikuwa wanakunywa kunywa pombe, wanabishana bishana, lakini hatukujua kilichoendelea nyuma.
Tulivyokuja tulimkuta mwenyekiti wa usalama katika mtaa pamoja na wengine ambao walikuja kutoka Central ambao ni maaskari ambao walikuwa wanaendelea na ukaguzi na kuendelea kutoa taarifa mbalimbali, ndio na nyinyi sasa mkaanza kufika sasa sehemu hii. Baada ya wananchi kufahamu mwili imekaa kama masaa 3, ndio sasa muda huu tumeweza kuondoa na kuelekeza sasa polisi tayari kwa kwenda maandalizi ya kwenda mochwari.
Majira ya saa 1:06 nilipokea simu kutoka kwa ndugu mmoja anaitwa Ifra ambaye ni kaka wa familia hii, akidai kwamba kuna mtu amejinyonga kwa kutundika kwenye paa la nyumba. Kwa hiyo nilichukua hatua ya kufika hapa, na baada ya kufika hapa nilimpigia balozi, tukawa tumekutana, na hatua ya pili nilimjulisha mtendaji. Ni mzungu, wanasema ni Mjerumani, ana miaka 62, amefika hapa Tanzania. Visa yake inaonyesha mwezi wa 6 tarehe 20, ni visa ya temporary ambayo ni ya miezi 3. Kwa baada ya hapo ina maana kwamba alikuwa anatakiwa ku renew visa yake mwezi wa 9 tarehe 20, lakini unfortunately yaliyotokea ndio kama haya.
Sina, isipokuwa hapa waliniambia hapa mjini kwamba wanaelekea kwenye tukio hilo. Kwa hiyo mpaka sasa hajaitwa mrejesho, ile ambia kuna tukio litokea. Kwa hiyo hata hivyo timu ya RCO ipo imeenda huko. Sasa wakirudi nafikiri watanipa ABC ikoje.